A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika mtiririko wetu wa kupeana faida mbalimbali katika maisha ambayo manufaa yake tunayapata fi dunia, hapa hapa duniani, wal akhira, lakini pia katika maisha ya akhira, kesho akhira, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kawaida yetu ni kupeana faida hizo mbalimbali ili mradi tuweze kuzitumia katika maisha yetu ya hapa duniani, lakini pia zinufaishe katika maisha ya kesho akhira. Sasa katika siku ya leo nikaona kwamba tuyapitie maneno haya. Tumeelekezwa na watu wakubwa ambao ndio viongozi wetu katika hii ilmu, wakatuelekeza maneno au ni dua, maneno ambayo kwa mujibu wa maelekezo ya watu wakubwa hawa, mabwana wakubwa hawa, mashekhe hawa, wanasema kwamba man qaraa, mwenye kusoma hadha dua, hii dua, kupitia maneno haya akasoma dua hii idha asbaha, wakati atakapofika asubuhi, kwa maana utaratibu wake asubuhi pale Allah subhanahu wa ta'ala akikujalia taufiki ya kufika asubuhi, wa anta sahih, na wewe ni mzima, una uwezo ukafanya dua hii, wa amsa, lakini pia maneno haya ukayarudia wakati wa jioni ukayafanya pia, kafahu Allahu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtosheleza mtu huyu sharra dunia wa mafiha, kutokana na shari ya dunia na vile ambavyo vipo ndani ya hiyo dunia. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamtosheleza mja wake huyu kutokana na shari ya dunia na vile vyote vilivyomo ndani ya dunia. Dunia ina shari nyingi sana. Tukianza kuzihesabu shari za dunia basi muda hautoshi. Shida mbalimbali, matatizo mbalimbali ambayo yanampata mtu. Tukiangalia katika matatizo ya madeni, matatizo ya kupatwa na mabalaa, mabalaa mbalimbali, kufungwa jela, kusingiziwa kesi, yote ambayo unayajua, mikosi mbalimbali, watu wabaya katika viumbe majini na binadamu, watu wabaya, wachawi, wote hawa, hizo ndio shari za ulimwengu. Sasa ukifanya uradi huu pale unapofika asubuhi na pale unapofika jioni, ukafanya uradi huu hali ya kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi kafahu Allahu, Mwenyezi Mungu atamtosha mtu huyu sharra dunia, kutokana na shari za dunia, shari hizi ambazo tumezieleza, wa mafiha, na yale yote ambayo yapo katika huu ulimwengu, katika dunia hii, ambayo yanamsumbua sumbua mwanadamu katika maisha yake, basi Mwenyezi Mungu yote hayo atamtosheleza na atamjalia kheri wal barakat, na baraka katika maisha yake. Lakini pia faida yake haishii hapa hapa tu. Akasema wa sharra al-akhirah, na shari ya akhira.
Huko tunapoelekea katika maisha ya akhira kuna shari nyingi sana. Shari hizo huanzia tu pale mwanadamu anapoondoka katika ulimwengu wa dunia akaenda akazikwa, maisha ya barzakhi yakaanza mpaka akafufuliwa. Kote kuna shari hapa, shari za adhabu Allah, adhabu ya Mwenyezi Mungu, mpaka kwenye kufufuliwa pale kuna mengi. Hasa Mwenyezi Mungu atamtosheleza mtu huyu wa sharra al-akhira, na shari za akhira, wa mafiha, na yale yote ambayo yapo katika hiyo akhira. Basi Mwenyezi Mungu atamtosheleza mtu huyu kwa kufanya kisomo hiki, kwa kufanya dua hii. Moja kwa moja tuelekee katika hayo maneno au hiyo dua ambayo ataifanya mtu huyu, au ataifanya ewe ndugu yangu Muislamu, utaifanya ili kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee shida na shari za dunia na akhira. Neno hilo la kwanza utasema kama ifuatavyo: A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Saba marat, utasema mara saba. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Neno hili utarudia mara saba. Baada ya hapo utasema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Neno hili utarudia mara tatu. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Thalatha marat, mara tatu utasema hivi. Neno la kwanza hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, utasema mara saba. Neno la pili bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim, utasema mara tatu. Baada ya kusema hivyo, wal ikhlas thalatha marrat, utasoma qul huwallahu mara tatu. Utasoma qul huwallahu mara tatu. Baada ya hapo wal muawwidhataini, utasoma muawwidhataini. Muawwidhataini ni qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, na hizi nazo kila moja utasoma mara tatu. Qul a'udhu birabbil falaq tatu na qul a'udhu birabbin nas tatu, muawwidhataini hizo. Baada ya hapo wal fatiha, na utasoma alhamdu marra, alhamdu utaisoma mara moja. Utaratibu wake tukirudia tena ili tuweze kuishika vizuri. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, saba marat, mara saba. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim, thalatha marat, mara tatu. Wal ikhlas qul huwallahu, qul huwallahu mara tatu, thalatha marat, mara tatu. Wal mu'awwidhataini, mu'awwidhataini qul a'udhu birabbil falaq tatu na qul a'udhu birabbin nasi tatu. Wal fatiha na alhamdu, alhamdu utaisoma mara moja. Hapo inakuwa imetimia dua yetu biaunillahi